The Lord.
Bwana asifiwe.
That day it was amazing.
Ile siku ilikuwa ya ajabu sana.
Israel, all of them, they accepted.
Waisraeli wote walipokea maelekezo,
Sprinkle the blood of Jesus.
wakapaka ile damu ya mwanakondoo kwenye nyumba.
It was like funny, but it was just a what our direction from God.
Ilikuwa ni kitu cha ajabu, lakini ndio maelekezo ya Mungu.
They were there just, some of them laughing because they didn't understand.
Watu wengine walikuwa wakicheka kwa sababu hawakuelewa,
But it was a power in it.
lakini kulikuwa na nguvu katika hilo.
It was a power in it.
Kulikuwa na nguvu kwenye maelekezo.
A small instruction will change your life.
Maelekezo madogo yatabadilisha maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Whatever enemy trying to hinder your life,
Adui yoyote anayejaribu kuzuia maisha yako leo,
today, I release you in Jesus' name.
ninakuachilia kwa jina la Yesu.
You are to be free today.
Utakuwa huru kuanzia leo.
I don't know if you understand. Today there is a miracle for somebody.
Leo kuna maajabu kwa ajili yako.
There is a miracle for somebody.
Kuna muujiza kwa ajili ya mtu fulani.
There is a miracle today.
Kuna muujiza wako leo.
It is true that you have attended many services in your life.
Ni kweli kwamba umehudhuria ibada nyingi kwenye maisha yako, lakini leo
But today, your problem passing over.
tatizo lako linaruka, linaruka leo.
Passing over today. You are going to be free.
Unaenda kuwa huru.
The same fellow who said he don't know your God.
Farao yule yule aliyesema simjui Mungu wako, Farao huyo huyo
The same fellow who stopped you to continue.
aliyekuzuia usiendelee,
It is the same fellow.
ni Farao huyo huyo atakayesema nenda, nenda mtumikie Mungu wako.
He said, you go. Serve your Lord. Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There are some people that are getting their healing today.
Kuna watu wanapokea uponyaji wao leo.
Just today.
Leo hii.
Just today.
Leo hii.
Hallelujah.
Amen.
That is Pharaoh.
Huyo ni Farao.